Inamaanisha huku nyuma mambo hayakuwa mazuri, lakini mwaka huu kama vile tunavyotaka kuingia, akapiga moyo konde, akasema kuna cha kufanya, akazitengeneza njia zake mbele za Bwana. Kwa Biblia ya Kiingereza anasema Jotham became mighty because he prepared his ways before the Lord. Hakuna tukio la kimungu ambalo linaweza likatokea kwako pasipo kujiandaa. Usipochunga unaweza maishani mwako ukawa mtu wa kuhesabu miaka tu. 2020, 2019, 2018, 2017, lakini hakuna kitu cha maana kinachojitokeza katika hiyo miaka kwa sababu ya kosa moja: haujiandai. Mungu hawezi akafanya lolote kwa familia, kwa huduma, kwa biashara pasipo maandalizi. Takuonyesha katika maandiko. Kitabu cha Amosi sura ya 4 na mstari wa 12. Unaweza ukawa na ndoto nzuri kweli, unaweza ukawa wewe ni Mkristo mzuri kweli, lakini kuna kitu ambacho kinakupunja, hauna maandalizi. So siku inakuja hujajiandaa, wiki inakuja hujajiandaa, mwezi unakuja hujajiandaa, mwaka unakuja hujajiandaa, mwisho wa siku karne inakuja hujajiandaa, na watu wanaanza kuhoji, tulidhani anasali, tulidhani anamwamini Mungu, kwa nini habarikiwi? Ni kwa sababu huna maandalizi. Ona ili andiko, kitabu cha Amosi sura ya 4 mstari wa 12. Basi nitakutenda hivi, e Israeli. Ukitaka toa hilo jina Israeli, weka jina lako, ndio itafanya ile andiko liweke umahana kwako. Nitakutenda hivi, e Pastor George, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Kwa Kiingereza anasema I will do this for you, but prepare yourself to meet your Lord. Jiandae. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Mungu hawezi akakuinua kiwango kingine pasipokuwa na maandalizi. Kama unataka kuwa Mkristo tofauti katika mwaka unaingia ndani, wengi wanalia, wengi wanaomboleza, wengi wamekata tamaa, lakini wewe unakwenda tu, inategemea na maandalizi yako. Tusije tukajisahau na msisimko, tusije tukajisahau na kelele, mishumaa, fireworks, pa. Hapana, kuna maandalizi ambayo Mungu anataka kwako ili atimize hatima. Kuna maandalizi ambayo Mungu anataka kwako ili atimize kusudi lake. Sikiliza, Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa akapewa jina na Mungu, unabii wake ulitolewa na malaika, lakini hawezi akatimiza kusudi lake pasipo maandalizi. Miaka 30 alijiandaa ili atimize kusudi la miaka 3.5. 30 Yesu anajiandaa. Kwenye useremala alipita, kwenye kusoma maandiko kanisani alipita, popote alipita, anajiandaa. Na ilipofika wakati wa kutimiza kusudi lake, hata kumuua ilikuwa sio rahisi, kwa sababu alikuwa amejiandaa. Tatizo lako sio mapepo, tatizo lako sio kwamba umerogwa, unakosa maandalizi. Nataka nikuonyesha hapa vitu kadhaa kwa sababu nina muda mfupi sana kwenye maandiko haya. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 9. Mungu hawezi akakuandalia. Mungu anataka wewe ujiandae. Ni kusudi ambalo amekupa wewe. Yeye anakupa maono, yeye anakuacha na maandalizi. Yeye atakupa mwaka, lakini atakuacha na maandalizi. Hawezi akakuandalia yeye. Anasema hivi, moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Mungu hana cha kuongoza kama moyo wako haujajiandaa, kama moyo wako hauna mpango, kama moyo wako hauna ramani. Mungu hawezi akakuongoza. Anasema moyo wa mtu, hili nimekuachia mwanangu, moyo wako ujenge ramani. Unaenda wapi kutoka hapa? Unatimiza nini huku mbele unakokwenda? Umejiandaaje kwa yale ambayo pengine iwapo yatatokea? Moyo wa mtu unaandaa njia zake, and then mimi nitakuongoza.
So ukitoa maandalizi, Mungu hana cha kuongoza, na ndio chanzo cha kudumaa. Hakuna laana hapa. Ukiondoa moyo wako katika maandalizi, Mungu hana cha kukuongoza. Na hebu tusonge mbele kidogo kwa sababu ya muda. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 10, acha kulaumu mazingira yako. Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza. Usilaumu hali yako. Usilaumu matukio ambayo yalikuta ndani. Usiyalaumu. Una uwezo wa kubadili maisha yako kwa kujiandaa. Una uwezo. That's why alisema jing'ung'ute kutoka mavumbini. Acha kulaumu sana, oh corona, oh hiki, oh hali ya uchumi. Mungu anachotaka ni ujiandae. Angalia huyu mtu. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Ukisoma hapo utafurahi mno. Unataka kumfuata. Anasema Jefta alikuwa mtu shujaa sana. Lakini hebu tuangalie mazingira yake. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Think about it. Mama yake alikuwa wa kujiuza. Inamaanisha kuzaliwa kwake ni vituko. Utakapoendelea kusoma utapata nyumbani alikozaliwa wakamfukuza, wakamuondoa, akasema haufai, wakamtoa akampeleka mahala pengine. Alipofika alikokwenda, hakwenda kulala, hakwenda kulaumu, hakwenda kulalamika, alienda kujipanga. Yefta alikaa akajipanga, akajiandaa. Na huku alikotoka baadaye ikasikika ya kwamba ni hivi vita vimetokea alikotoka na hakuna wa kuwaokoa. Wakasikia kwa umbali ya kwamba kijana mliyemtoa hapa yuko vizuri, amejiandaa, anaweza. Wakatuma watu wakamwambia, Bwana, mwambieni aje atusaidie. Kumbe alipokwenda kule aliimarisha ushirika wake na Mungu aliyemkataa. Alipoenda kule alienda kujenga uwezo wake. Alipoenda kule alienda kuweka mikakati yake, akawa shujaa. Kutoka kwa mwana wa kahaba, Biblia inasema na Yefta akawa mtu shujaa. Sijui ulichopitia mwaka huu, sijui hali iliyokukuta, sijui mapita ambayo umeyapitia, lakini nina habari njema kwako. Mwaka wa 21 utakuwa bora zaidi kwako katika jina la Yesu. Ila ili lifanyike lazima ujiandae. Najiandaaje, pastor? Takupa vitu vitatu na tuombe. How do I prepare myself? Najiandaaje? Cha kwanza kabisa, chukua tathmini ya mwaka uliopita. Take stock of the previous year. Chukua tathmini. Hakuna mtu ambaye anaweza inuka pasipo kuchukua tathmini. Hauwezi ukajua faida katika biashara kama huwezi kuchukua stock. Utakuwa unakula ni kama fisi, unajua. Utakaa kama fisi. Unajua jinsi wanavyomuua fisi? Very simple. Ni kuchukua nyama, weka kwenye panga yenye makali, and then weka kwenye njia yake. So fisi anapokuja ataila hiyo nyama, and then katika kuila hiyo nyama anajing'ata ulimi wake, and then anaendelea kulamba hiyo damu. So analamba damu yake pasipo kuchukua stock. Na hii damu, kama nimekula nyama, hii damu inatoka wapi? Ajui. Anaendelea tu kuilamba, kuilamba, amefurahi kweli. Mwisho wa siku anaanguka pale. Tatizo lake hachukui stock. Kaa chini, chukua tathmini ya miaka au mwaka uliopita. Ulikosea wapi? Ni wapi ambapo uliona mapungufu? Ni wapi ambapo ulifanya maamuzi ambayo hayakuwa mazuri, na una mpango gani yasijirudie? Hii ndiyo njia ambayo Mungu amekupa kujiandaa. Mwanabiashara, sikia, una uwezo wa kutoka mahala ulipo. Very simple. Chukua stock. Sio kuhesabu bidhaa zako, hesabu maisha yako. Ni wapi ambapo nilikosea? Ni wapi ambapo nilifanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi? Nimefanya nini ili nisiyarudie? Haya ndiyo maandalizi ambayo Mungu anasema akiyaona ni lazima tu atakusaidia kuchukua hatua nyingine. Take stock. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5.
Biblia inakueleza wewe. Kwa Kiingereza anasema examine yourself. Jichunguze wewe mwenyewe. Katika Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari wa 5. Mstari ni wa 5. Biblia inakuhoji, inakuomba wewe. Anasema jijaribu mwenyewe. Kwa lugha ya Kiingereza anasema examine yourself. Kama hutaki kuendelea kulia haya machozi, kama hutaki kuendelea kuimba huo wimbo, anasema examine yourselves whether you be in the faith. Prove your own selves. Know ye not your own selves how that Jesus Christ is in you, except you be reprobate. Kwa tafsiri ya Kiswahili anasema jichunguze mwenyewe. Chukua tathmini kaka. You see, matatizo yana tabia ya kujirudia. Changamoto zina tabia ya kujirudia. Njia ya kudhibiti changamoto au matatizo ni lazima ukae chini ujue chanzo. Ilitokea wapi? Kwa nini nifike hapa nilipofika? Kwa nini nipitie hili ninalolipitia? Ni nini ninachofanya tofauti na kama vile nilivyofanya last time ili hili lisirudie? Kaa chini, chukua tathmini. Nataka nikuonyeshe maeneo fulani ambayo unatakana uchukue tathmini yako. Kwa sababu kuchukua tathmini itakusaidia kujua, je, nasonga mbele ama niko pale pale. Kuchukua tathmini itakuonyesha kujua nina faida ama napata hasara. Usiingie tu katika mwaka huu kwa msisimko wa mishumaa na milipuko. No, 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 no kaka. Sisi ni wana wa Mungu na kuna mahali Mungu anatupeleka. Na ili tufike pale, chukua tathmini. Chochote unachopitia kina chanzo. Mti hauwezi ukamea wenyewe, lazima kuwe na mbegu na kuwe na mizizi. So hakuna jinsi utabadili maisha yako pasipo kutambua mzizi wa hali unayoipitia na mbegu ya hali unayoipitia. Kaa chini uchukue tathmini. Na nitakuonyesha maeneo ambayo unahitaji uchukue tathmini yako ili kusaidie kusonga mbele. Biblia inakuagiza katika kitabu cha Hagai sura ya 1 mstari wa 5. Walikuwa wanapitia mambo mengi kweli. Walikuwa wanapitia mateso, walikuwa wanapitia hali ngumu. Mungu akawaagiza akawaambia, lo, ili halitaondoka, jichunguzeni, chukueni tathmini. So sikufundishi kila ambacho nakifikiria, na kufundisha ratiba ya Biblia. Anasema basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakari njia zenu. Take stock. Kwa nini muwe hivi na baba zenu hawajawahi kuwa hivi? Ndio Mungu alikuwa anauliza. Tatizo hili liliwaanzia wapi? Wakati huu ambao Mungu anaongea nao, walikuwa wakiweka hela mifukoni inatoka. Walikuwa chochote wanachofanya hakiendi. Mungu akawaambia tatizo hili halipo kwa mikono ya shetani. Chukua tathmini. Brother, mwaka ndio unaisha. Kaa chini, chukua tathmini. Ni wapi ulikosea? Haya maisha yako yako wapi? Ni maamuzi gani haya ambayo yamekugharimu kiasi? Kwa sababu usipochunga mwaka unakuja tena yanajirudia. Anointed, yametiwa mafuta, and then matatizo hayo hayo. So wimbo unakuwa ni ule ule kama wimbo wa taifa. Sasa unafika mahala unakuwa ni mtu ambaye ukionekana tu kwa madhabahu yoyote wanajua tatizo hilo limefika, but una uwezo wa kulibadili. Mwana mpotevu alichukua stock, akakaa chini, nilipotezea wapi? Niliharibia wapi maisha yangu? Biblia inasema aliporudi kwenye akili zake akasema, nimegundua kutoka kwa nyumba ya baba ndio inanigharimu hivi. Kumbe kuacha baba ndio shida hii. Lazima nipange mkakati wa kurudi. Nao nisikilize, hakuhitaji kukemea pepo, hakuhitaji kuomba maombi marefu. It was very simple. Alijua chanzo cha tatizo lake, akapanga mkakati, akasema nitarudi kwa baba, nitarudi na kusema. Unaona, aliporudi maisha yake alibadilika, na hujawahi sikia mwana mpotevu tena katika Biblia. Hayupo. Why? Alikaa chini na akachukua stock. Nawezaje kuwa na hela hizi zote zipotee? Nilikosea wapi? Akachunguza marafiki zake, akachunguza hatua zake, akachunguza maamuzi yake, akagundua kati ya haya yote kuna moja ambalo linabeba uzito. Nitarudi kwa baba. I'll go back. Naona kujikata ndio imenigharimu. So unaweza ona katika Biblia kila kitu unachokipitia kuna chanzo. Mungu hakukuumba hivi dada.
Mungu alitaka uwe na hela, Mungu alitaka uwe na afya, Mungu alitaka mambo yako ya kwende, Mungu alitaka miradi yako ikamilike. Kama hayaendi, na amekupa kila kitu ambacho kinatakikana kitimize. Amekupa mwanaye, amekufa kwa ajili yako, amechinjwa kwa ajili yako, ametuma Roho wake anakaa na wewe, ameachilia malaika wake wametengeneza kituo kwako, ameachilia neema zote kwako. Sasa kulikoni? Jichunguze mwenyewe. Ambie jirani yako jichunguze. Chukua tathmini dada. Haiwezekani iwe ulivyo. No, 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 no. Kuna chanzo mahali. There is a problem somewhere. Na usipokaa chini uigundue na ukaweze kuiondoa, inakuwa ni tatizo kwako. Hili ninalokuambia utaliona kwenye Luka 15 mstari wa 17 hadi 18. Huyu ni mwana mpotevu. He examined himself. Huwezi endelea kuishi kama ombaomba. Huwezi endelea kila saa wewe ndio una matatizo. Huwezi endelea kuishi maisha ya chini kiasi hiki. Chukua tathmini. Kuna mahali ambapo mambo hayaendi sawa. Ili 2021 iwe tofauti. Chunguza, angalia hivi. Alipozingatia moyoni mwake, huyu jamaa alikaa chini akachukua stock. Alisema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa, lazima kuna shida. Hakulaumu mtu hapa. You see, ni rahisi kulaumu mchawi, lakini kabla mchawi hajakuroga kuna mahali ulifungua mlango. Biblia inasema laana isiyo na sababu haiwezi kaja. Ni rahisi useme shetani, lakini Biblia inasema msimpe shetani nafasi. So lazima kuna nafasi ulimpa. There is a problem somewhere. Ndio inayofanya miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Hauhitajiki kumanage maisha. Haya maisha tumepewa tuyafurahie. Anasema mwivi anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Mimi nimekuja ili muwe na maisha na muwe na uzima tele tele. Nataka mfurahie. Ndio sababu ya mwana wa Mungu kufa. Nataka unisikilize kwa sababu huu mwaka tunaingia ndani, kama umeshawahi soma Biblia yako, andiko linalotimia sasa hivi ni Isaya 60. Isaya 60 ndio iko kwenye kikanja cha Mungu. Alisema ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja. Anasema tazama, giza tororo inaenda kufunika dunia. Haujaona kitu bado. Wewe umeongea kuhusu corona bado. Anasema giza tororo, lakini anasema lakini wewe nuru na utukufu wa Bwana unakusukia. Anasema haya yote sio tatizo lako. So tatizo sio corona. Ndani ya hii corona watu wamenunua magari, ndani ya hii corona watu wamejenga, ndani ya hii corona watu wamenunua viwanja, ndani ya hii corona watu wamefaniki. Ndio mwaka wao bora zaidi. Tatizo lako liko wapi? Jichunguze, chukua tathmini. Pastor, ni maeneo gani? Tasonga mbele kidogo. Namba 2, jinsi gani ya kujiandaa? Tambua maeneo ambayo yanahitaji kubadilishwa katika maisha yako. Identify areas of change in your life. Tambua maeneo ambayo unahitaji mabadiliko. Hauwezi ukaendelea hivyo hivyo na ukategemea matokeo tofauti. Kwa Kiingereza wanasema insanity is doing the same same thing and expecting different results. Yaani kichaa ni kuendelea kufanya yale yale uliyokuwa unayafanya na unategemea matokeo tofauti. Hiyo ni hali ya kuwa kichaa, ni upumbavu. Sasa tambua, unaingia katika mwaka mpya, umebaki na dakika 30. Je, katika mwaka unaingia ndani ni maeneo gani ambayo unahitaji mabadiliko? Kuna mahali ambapo unahitaji uadjust, kuna mahali ambapo unahitaji kujikata. Hebu nikupe maeneo fulani hapa. Eneo la kwanza kabisa ambalo unahitaji kuchunguza, chunguza mahusiano yako na Mungu. How is your relationship with God? Unaweza kuta machozi unayolia, muda wako na Mungu ni hafifu, very small. Hauwezi ukaishi maisha ambayo yatatimiza kusudi pasipo kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Ni vitu gani hivi ambavyo vinakukulia muda wa kukaa karibu na Mungu? Ni vitu gani hivi ambavyo vinakutoa katika uwepo wa Mungu? Vichinje kwa madhabahu ya maombi, vichinje kwa madhabahu ya maamuzi.
Ni vitu gani hivi ambavyo vinakuwekea madoadoa kiasi kwamba Mungu hawezi akasema na wewe? Hicho ndio mwana mpotevu alifanya. Katika maeneo yake ya mabadiliko aligundua mahusiano yangu na baba sio mazuri, nitarudi kwa gharama zote. Somebody uko hapa nisikilize, hutakikani kuwa mahala ulipo, hutakikani kuwa kwa kiwango ulicho nacho, ila mahusiano yako na Mungu sio mazuri. Many of us tuko hapa, mahusiano yetu na Mungu ni ya Jumapili tu. Many of us tuko hapa, mahusiano yetu na Mungu ni wakati wa shida tu. Many of us mahusiano yetu na Mungu ni wakati wa uhitaji, but ile personal walk na Mungu, muda wako na Mungu, nafasi ya Mungu katika maisha yako ikoje? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33 anakupa password. Anakuonyesha password. Unataka kufanikiwa, unataka kuinuliwa, nenda na hili. Mathayo sura ya 6 mstari wa Mathayo 6 na mstari wa 33. Mathayo 6:33 anasema bali utafuteni kwanza. Usipobadilisha vipaumbele vyako ukampa Mungu nafasi yake, wa South Africa wanasema aluta continue, hila halitakuwa fungu lako. Badilisha vipaumbele vyako kaka. Mwaka huu umetafuta sana hela lakini hujazipata, na sio mwaka huu tu, umetafuta sana watu, nani anisaidie, haijakufikisha popote. Umetafuta sana vitu, anataka hiki, mikopo mingi kwa sababu ya vitu, umegundua havisaidii. Geuza vipaumbele vyako, imarisha mahusiano yako na Mungu. Take time with God. Huyu ndio anayeitwa Alpha na Omega. Huwa haingilii kitu ambacho ulianzisha mwenyewe. Huwa anataka aanze alafu mwenyewe amalize. So kama unataka mwaka ukufungukie na ukupe riziki, hebu fanya mabadiliko. Badilisha ama imarisha mahusiano yako na Mungu. Takupa kitu cha pili hapa kinachohitaji kubadilika. Angalia mahusiano yako. Check your association. Nionyeshe rafiki yako, nitakuonyesha hatima yako. Hii haidanganyi kaka, nisikilize. Rafiki yako ni kama kioo, alivyo ndivyo ulivyo. Hauwezi ukapata matokeo zaidi ya rafiki yako. Siongei kuhusu rafiki ambaye mnakaa naye kanisani. Nani anayekushauri? Nani aliye kocha wako? Nani rafiki anayekunoa? Those are your friends. Iwapo hauwezi ukakaa na ukaangalia rafiki ulionao, aidha kwa mtandao, aidha kanisani ama wapi, nisikilize, huwezi ukatengeneza maisha yako. Peter alikuwa anavua samaki kwa kubadilisha urafiki, na akakutana na Yesu akawa mvua nafsi. Urafiki umembadilisha. Urafiki wako unakujenga au unakuharibu? Who is your friend? Sikukatazi kufanya kazi nao, lakini nani huyu ambaye neno lake linaendesha maisha yako? Neno lake ni mfano wako. Neno lake linachochea vitu ndani yako. Who is your friend? Kama hauna rafiki ambaye anachochea maono yako, inakuonyesha why upo mahala ulipo. Kama hauna rafiki anayekunoa, ukikaa naye ukitoka unataka kubadili vitu fulani ghafla, inamaanisha una mahali unapokwenda. Kama una rafiki ambaye anakusukuma kudhubutu vitu ambavyo uwezo wako usingelifanya, amekusukuma katika kudhubutu kwa sababu ni mfano, ni hivi, hauko salama. So unaharibikiwa, either hauna rafiki or una rafiki wabaya. Uharibifu wako sio kwamba ni shetani. Either number one, huna rafiki. Unajua maana ya kutokuwa na rafiki? Wewe huna mtu anayekunoa. Wewe huna mtu anayekuchochea. Wewe huna mtu anayekuonya. Wewe huna mtu ambaye anakusukuma kudhubutu. That's why uko mahala ulipo. Unataka mwaka ukuinue. Hebu jaribu kubadilisha marafiki zako. Kuna vitabu ambavyo unatakana uachane navyo kwa sasa hivi. Upate vitabu ambavyo utasoma na ukose kulala. Kuna vitabu ambavyo nasoma Na kesha mwenyewe. Hakuna mkesha kanisani, lakini na kesha. Kwa sababu nalenga nipate matokeo ambayo huyu Bwana ameongea. Kuna vitabu ambavyo ninavisoma, inabidi niweke saa. Ninaomba, najikuta nimeomba lisaa, lakini najisukuma nataka nifike masaa 3 kwa sababu rafiki yangu ameniambia napiga masaa 4. Naweza nisifike masaa 4, lakini at least nitafika 3 na naelekea mahala. Is either hauna rafiki or una rafiki wabaya. Angalia hili andiko likusaidia. Mithali 27 mstari wa 14. Tumebaki na dakika 23 tu mwaka uishi. Meza hili neno kama ndoano. Acha liingie ndani yako likutibue. Mithali 27 mstari wa 17. Anasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake. Rafiki kamili ni lazima akunoe. Akusema chuma hunoa mbao. Ukiweka chuma na mbao, moja itaumia, nyingine itafaidika. Tatizo lako ni kwamba wewe umeamua kuwa mbao, rafiki yako ni chuma. So badala ya kunoe wewe unakuwa butu, yeye anakuwa na makali. Na hujawahi gundua. You have not. Utawezaje kuwa na rafiki ambaye amejenga familia yake hawapigani, watoto wake wanasoma, lakini wewe mwenyewe unapanga, familia yako ni uwanja wa mpira. Ikitoka kwa hii goli inaingia huku. Watoto wako wenyewe hawana ramani. Wanasema huyo ni rafiki yangu sana. Wewe ni mbao, rafiki yako ni chuma. But unahitaji utafute rafiki ambaye chuma inoe chuma. Ukikutana naye sio kwamba ni yeye tu anayekufunza, akitoka naye anakupigia anasema I see, hiyo kitu ulioniambia ni nzuri. Na wewe ukitoka unamwambia lo, hiyo kitu ulionionyesha ni safi. That's how life goes. Friendship is not by force, it's by choice. Urafiki sio lazima, ni maamuzi. So kuna marafiki ambao nakata ghafla, nagundua wewe sio rafiki kwa sababu unataka kunikamua na mimi sina kitu chochote na gain kwako. So tutakuwa tunaoneana kwa video, kwa Facebook, tutasalimiana huko. Lakini kama ni mambo kuhusu hatima, lazima nitafute rafiki mwingine. Takupa vitu vya kitu cha tatu hapa cha kubadilisha. Tuna dakika kama 20 hivi tuwe tumemaliza. Hebu angalia maamuzi yako. Check your decisions. Nisikilize kaka au dada au mama. Unainuliwa na kubarikiwa kulingana na maamuzi yako. Your decisions. Wewe ndio unayefanya maamuzi yako na baadaye maamuzi yako yanakufanya. You make your decisions and after your decisions make you. So unalia kwa sababu kuna maamuzi uliyafanya mabaya. Katika mwaka huu kaa chini, una nafasi nyingine. Mwana mpotevu alifanya maamuzi yakamfanya akaelekea kula na nguruwe, akafanya maamuzi mengine yakambadilisha, babake akampokea. What decisions are you making? Unafanya maamuzi gani mwaka huu ambaye unaona ya kwamba these are my decisions? Lazima ufanye maamuzi ya kwamba Bwana, taongeza muda wangu wa maombi, taongeza activities zangu kanisani, nataka kuongeza utumishi wangu kwa Bwana, nataka niongeze umakini wangu wa miradi yangu, taisimamia mwenyewe, nitakata matumizi. Haya ni maamuzi ya mtu ambaye anajiandaa ili Mungu amsaidie. Huwezi kuingia katika mwaka kama nyumbu. No, fanya maamuzi na maamuzi yatakufanya. And then namba 3, jinsi ya kujiandaa. Ni jinsi gani najiandaa, pastor? Jenga maono ya mwaka. Define your destination. Unaenda wapi? Hatuwezi sema tu tunapokea mwaka. Hey, imebaki dakika 2, imebaki dakika, alo, imebaki sekunde, ndio uko pokea. Haiendangi hivyo. Hivyo ni vituko vya huko vila. Wana wa Mungu ni hivi. Hapa watu wanapokea tarehe, sisi tunapokea maono. Kuna watu wanapokea tarehe, wanaenda kupokea tarehe moja. Sisi hatupokei tarehe moja, tunapokea maono. We are receiving vision. Hiki ndio unatakana ujue kaka. Ndio sababu Mungu amenipa nafasi niseme na wewe. Unaenda wapi?
Huu mwaka ambao unaenda kupewa, unaenda wapi? Kama haujui mahali unapokwenda, utaenda popote. You go anywhere. Kama hujui mahali unapokwenda, utafuata yoyote. Maono yako ndio yanaamua maneno yako. Maono yako ndio yanachagua marafiki zako. Maono yako ndio yanayojenga bidii yako. Kama hauna maono, nitajua. Kama una maono, nitajua. Ukienda mjini, ukienda leo hii kituo cha Kirumba hapa, utapata mabusu. Wengi wa mabusu ambao utawakuta pale ni watu hawakuwa na maono. Aliondoka kwa nyumba asubuhi, akamuuliza unaenda wapi? Akasema siendi mahali, nisindikize Kiloleli. Akaenda Kiloleli. Alipofika Kiloleli wakamwambia unaenda wapi? Ah, sina mahali naenda. Nipeleke Igogo. Akaenda Igogo. Usiku ukamkuta huko ndani. Tatizo lake ana maono. Huwezi kupata mtu ambaye ana maono mwambie nisindikize Kiloleli ya kufuate. Akwambia siwezi enda, sina muda. Unaenda wapi? Where are you going? Hii biashara yako unaipeleka wapi? Ni mtaji gani? Mtaji wako unataka ufike kiwango gani mwaka huu unaingia ndani? Wateja wako unataka network ya kiasi gani? Haya ni maandalizi. Look, nisikilize watu wa Mungu, sikiliza neno hili. Mungu anataka uwe na picha ndiye akupe uhalisia. God needs a picture before he gives you a manifestation. Usipoona, Mungu hana ruhusa ya kukupa. Alimwambia inua macho yako kutoka mahala ulipo, angalia na uone. Mungu anakupa picha, anaruhusu uwe na picha. Kama haujaona mahali unapokwenda, unasikilize. Mwaka huu utasikia waimbe wafanye nini. Kuna watu ambao licha ya corona haijatikiza malengo yao, haijatikiza ndoto zao, kwa sababu walijua jinsi ya kupita. Biblia imeongea vizuri sana. Pastor, utanisaidia nipate hilo andiko. Anasema watatembea kila mtu kwenye njia yake, na hata akianguka kwenye upanga hatajeruhiwa, kwa sababu anajua njia yake. He knows the way. Mtu wa Mungu, jiandae, kaa chini, chukua tathmini, kaa chini, angalia cha kubadilisha. Pati kikubwa, kaa chini, tafuta maono. Huu mwaka unakupeleka wapi? Hebu kaa na maono ya kwamba mradi wangu huu lazima niukamilishe. Kama ni mchungaji, kaa na maono ya kwamba ni hivi, mwaka huu lazima nigonge mahala fulani. Mwaka huu nilikuwa na malengo ya kuwa na washirika 2000. Tulipokuwa tunapita, niliandika chini, nikaandika kwa daftari yangu, nikaandika kwa simu, nikaandika everywhere ya kwamba nitakuwa na washirika 2000. Lakini mwaka umeniishia nikiwa na 1600. Nimejaribu, sijajaribu? Haikuji tu. So wenzangu walipokuwa wanatembea hapa na pale, nilikuwa kwenye kiti changu. Mungu 2000. Hiki ndio ninachotafuta. Wenzangu walikuwa wanaongea hiki na hiki, ni hivi, God 2000. Hiki ndio ninachotafuta. Ni picha nilikuwa nayo. Ni nafasi niliiweka moyoni. Na Mungu akasema twende kazi. Kilichonizuia nisifike 2000 sio kwamba ni shetani, ni nafasi sikuwa nayo. Sikuwa na nafasi, capacity ya kanisa ilinizuia. So ikafika mahali napata nachoka, nachukua ibada mbili, napata na hapana. So nilibidi ni change, nimwambie Mungu sasa nipanulie hiki kitu and then niweke kitu kingine. Ndugu yangu, unaenda wapi? Katika maisha, swali ngumu ambalo watu wao wanakuuliza ni unaenda wapi? Hebu sikiliza. Ukiwa mtoto mdogo, mama na baba wanafika mahali umeanza kuwa kijana, umebalehe, unaona baba anaanza kuketisha, unaenda wapi? Usipojibu baba yako au mama yako pale, very soon uko chuo, walimu wanaelekea mwaka uishi, walimu sasa wameingilia ndani, wanakuuliza kaka, hivi tunaona unaanza kuwa na ndevu, unaenda wapi? Usipozinduka ujibu walimu mahali unakokwenda, umeingia katika ndoa. Mchumba wako anakuuliza, nashukuru kwa chips kila siku, nashukuru kwa kunipatia mishikaki kila siku, lakini unaenda wapi? Please kaka, zinduka ujibu pale. Usipojibu hapo, mmeoana, umepata watoto, watoto wameanza kuvaa viatu vyako, mtoto ameanza, umeacha suruali yako, unapata imechukuliwa. And then mtoto anakuuliza, baba, lakini unaenda wapi? Kwa sababu ulikosa kujibu hili swali mahala penyewe. Sasa sikiliza, ukikosa kujibu mtoto ya kwamba unaenda wapi, very soon jeneza limewekwa hapa, and then watu wanalizunguka wakisema unaenda wapi? Mbona unaenda mapema hivi, unaenda wapi?
Hii yote ni kwa sababu haukujibu mapema. Leo hii utajibu mapema katika jina la Yesu. Leo hii utajibu mapema katika jina la Yesu. Kaa chini brother, sikiliza. Haya maisha hayana spare. Hatuna spare ya maisha. Hii ni taya moja tulionayo na tunapita porini. Ametuambia nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sio kwamba safari yetu tunapita highway, porini. Kuna miba, kuna mawe na spare hauna. Unaendeshaje gari pale? Lazima uwe makini. Hawezi ukajaribu na haya maisha. Hawezi ukacheza cheza nayo. Kaa chini. Huu mwaka hautawahi 2020 huu unabaki na dakika 15. Hautawahi rudia tena. Kama uliferi, tik, imepita. Kama ulizingua, shauri yako. Kuna kitu cha aina hiyo, si ndivyo? Kama ulizingua, basi ndio hivyo umezinguka. Sasa wamekuletea mwingine, another chance. Hii inaitwa second chance. Mungu amekupa na anakuonyesha jinsi ya kupata faida yake. Tengeneza mahusiano yako na Mungu, weka maono. Maombi yangu ni hapa, utumishi wangu ni huu, nafasi yangu ya neno ni hii, huduma yangu kwa Bwana ni hii. Huku ndio ninakokwenda. Nataka kusimama. Simama tafadhali. Simama tafadhali. Anasema katika Methali 29:18, pasipo maono watu wacha kujizuia. Hakuwezi ukawa na nidhamu pasipo kujua mahali unapokwenda. The reason why unaweza amka asubuhi ununue kila kitu, ule kila. Do you know baba, kwa nini unaweza amka uende Kirumba hapa ununue samaki, utumbo, nyama, maini, vyote hivi vinaitwa nyama, lakini wewe umenunua. Alafu weke kitimoto juu. Unajua kwa nini nafanya hivi? Hujui unakokwenda. Hujui. Anayejua anakokwenda anajua hivi, mwaka huu lazima niwe kwa nyumba yangu. So wakila utumbo leo watakuja kuonana na mfupa Alhamisi, kwa sababu najua ninakokwenda. Lakini huyu usipojua unapokwenda ni rahisi uingie supermarket mwanaume na ununue lipstick. Na wakuulize ya kwamba saa hii ni lipstick, umwambie no, nataka kuona kama ni chocolate, kwa sababu zinafanana. Hujui mahali unapokwenda. Ukijua mahali unapokwenda utajipanga. Nataka tujipange wapendwa.